Tupo na shangazi yake hapa ambaye shangazi yake Chiku, yule kijana ambaye amefanya hili tukio kapigwa na alikuwa anatembea kimapenzi na shangazi yake hapa akiwa mjomba wake anasafiri kwenda kwenye kazi zake za usafirishaji, transporter. Sasa shangazi mtu hapa ataongea, atafunguka ilikuwaje, mambo mengi ambayo yametokea, ataelezea na yeye situation ambayo ipo. Je, anasingiziwa? Je, kuna ukweli kwenye hili ambalo Chiku alikuwa anaongea na mjomba mtu jinsi alivyoongea hapa, lakini pia mjomba mtu anaonekana amesamehe. Sasa wao tu ni kurudi nyumbani na kuendelea na maisha. Itakuwaje? Shangazi, habari?
Nzuri,
Mambo yanasemaje, yanaendaje? Na pole kwanza kwa hili tukio ambalo linaendelea kwenye maisha yako.
asante. Nimeshapoa tu.
Hili tukio lina ukweli wowote?
Kwa lina ukweli?
Lina ukweli kwamba unatoka kimahusiano na mjomba wake mume wako?
Ndiyo, ni kweli natoka naye.
Miaka mitatu yote.
Ndiyo, kwa miaka 3, kwa sababu mume wangu mara nyingi yeye ni mtu wa safari sana, kwa hiyo hanipi muda wa kuspendi naye. Kwa hiyo na mimi ndo nikawa na Chiku.
Ina maana ni ulishindwa kumvumilia kwa muda ambao anakuwa anatoka kwenye kazi.
Shida sio uvumilivu. Kila wakati yeye ni mtu wa safari, mimi na watoto peke yangu nyumbani, nateseka nao peke yangu. Sio pesa tu, hata umuhimu wake unahitajika. Kwa hiyo hilo tu ndio lilonifanya mimi nishindwe. Na ukiangalia kwa upande mwingine, Chiku ndo mtu ambaye nakuwa naye wakati mwingi. Shida zote nazopitia za watoto na matatizo hapa nyumbani, yeye huwa ndo ananisaidia.
Aha. Sasa shangazi mtu, uone kama huyu ilikuwa ni mtoto na ni damu ambayo ya mjomba ya mume wako, eh? Kwa nini usingeweza kufanya nje ya familia yako? Kwa nini usingeenda labda kwa wanaume wengine tofauti?
Kwa hilo ni matamanio tu ya mwili, sikuwaona hao wengine. Nilimuona huyo ambaye nilipo naye karibu, ndiye ambaye nilimtamani na nilitamani kuwa naye.
Na baada ya kuendelea, kwa nini ukuacha?
Mapenzi kama unavyoyafahamu sio rahisi kuacha ukishayaanza. Kwa hiyo sio mimi, ni msukumo wa moyo wangu na hisia zangu.
Haya, shangazi mtu, sasa tunataka tufahamu kuna ukweli namna gani kwenye hili swala ambao mambo mengi ambayo yameendelea kuongea huyu Chiku ambaye wewe sasa hivi ndio unaonekana kama ndo unampenda au umeonyesha mapenzi yako yote kwake mpaka amepigwa, lakini wewe hajakupiga mume wako, umekimbia.
Ndiyo, mimi nimekimbia, namfahamu mume wangu ni mkorofi, ila mbele za watu yeye anaonyesha kwamba yeye ni mpole. Kwa hiyo labda nisingeweza kumponyoka pale wakati anampiga Chiku. Mimi ningeumia zaidi ya pale, na kwa sababu yeye Chiku ni mwanaume anaweza kubishana naye, mimi nisingeweza. Ndio maana nikaamua kukimbia, na mpaka sasa nipo kwa majirani wananistiri, sijarudi nyumbani.
Na watoto?
Watoto yupo nayo yeye.
Sasa shangazi mtu, kuna mambo mengi ambayo Chiku ameongea mpaka watu wanakuwa wanashangaa na imani wanashangaa kwa hicho kitu ambacho anaongea kwamba ulikuwa unampa mapenzi tofauti na yeye ndo mwanaume, ni mwanamke wake wa kwanza yeye mwenyewe anavyosema. Sasa mapenzi tofauti ambayo ameongea kwamba hata mengine ni vigumu mtu kuyaeleza hapa, hata kuyasema, kwa sababu ni kinyume na maadili na kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na maumbile, mapenzi ambayo watu wengi sana wanayapinga hayo. Ni ya ukweli hayo ambayo alikuwa anaongea?
Kwa hilo mimi sina, yani sina neno, sina cha kuongea.
Sina cha kuongea kwa hilo, yani siwezi kuongelea chochote. Ila tu mimi ninachotambua, nampenda yeye kwa kuwa ni kijana mstaarabu. Kwani upendo hauchagui umri wala kabila.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 28.
28.
Ndio.
Na mume wako?
Mume wangu kama sikosei ana kitu kama miaka 32.
Na Chiku?
Chiku ana miaka kama 20.
Okay, miaka 8 umempita.
Ndio, nimempita miaka 8. Kwangu mimi na kwa watu wengine halina ubaya, ila watu watashangaa tu kwa sababu serikali yenyewe inasema mtu akishafikisha miaka 18 basi ni mtu mzima. Kwa kuwa na maamuzi yake mwenyewe, akili yake tayari ishatengamaa, anajua hili baya na hili zuri. Kwa hiyo hapo mimi sioni ubaya wowote.
Haya, sasa kwa tukio ambalo limetokea, utarudi nyumbani, mume wako anasema mrudi tu mwalee watoto vizuri. Amewasamehe kwa sababu hawezi akamwacha Chiku, ni kama mama, kama mtoto wake, na yeye ni kama mama na baba, kwa sababu wazazi wa Chiku mwenyewe unafahamu wamefariki.
Ndio nafahamu amefariki, lakini mimi kurudi pale kwake sirudi, sirudi kabisa. Yule ni mkatili, anawadanganya tu. Sasa kwa tukio hilo lililotokea na mpaka kampiga Chiku kiasi kile, kumuumiza, kumtengua mkono, alafu turudi, nitajuaje kama kuna jambo lingine kalipanga ndani ya moyo wake? Kwa hiyo mimi kurudi pale siwezi, labda kama itawezekana tugawane watoto, yeye abaki na mmoja na mimi nichukue mmoja. Kama pia haitawezekana, abaki na wanae wote, mimi nitatafuta pa kwenda kuishi pengine, lakini sio kurudi kwenye nyumba yake.
Wewe utatafuta sehemu nyingine ya kwenda, na Chiku utamwacha pale pale kwa mjomba wake, unajua kabisa anaweza kampiga labda, na wewe kama hivyo unajua unaogopa.
Sasa hayo ni makubaliano yangu mimi na yeye, kwa sababu kama nilivyosema yeye ni mtu mzima. Sasa hivi ana maamuzi yake mwenyewe. Kwa hiyo hamna mtu anampinga. Kama akikubali tuambatane, sawa, mimi nitaambatana naye, nipo radhi kuambatana naye, lakini kama atakuwa na mjomba wake kashakubali kusameheana, sawa, lakini mimi kurudi pale hapana.
Yaani wewe upo tayari kuondoka na Chiku mkaishi tena huko, mwanze maisha mengine mapya?
Mimi nipo tayari kuondoka naye popote pale, yani popote mimi niko radhi.
Unaonekana unampenda sana Chiku huyu ambaye ni mdogo, lakini mume wako humpendi kuliko unapompenda huyu Chiku ambaye ni mjomba.
Ndio nampenda kwa sababu kama nilivyosema, yeye ni mtu ambaye kwa muda mwingi yupo na mimi, ananifahamu vizuri kuliko mume wangu ambaye nilioishi naye kwenye ndoa muda mrefu. Kwa sababu yeye muda mwingi yupo karibu na mimi, anafahamu hichi sipendi, hichi napenda, hichi sitaki. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunasikilizana. Kama mtu mnasikilizana, basi huyo ndo anafaa kuishi naye. Kwa mimi naona hivyo.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unavipenda yeye Chiku anakutimizia, mume wako akutimizia.
Hapo ndio, kwa kuwa yeye yupo karibu na mimi sana.
Hatari sana. Jamani, watu wanaume mjifunze hivi vitu. Wajomba mnaoishi nao nyumbani. Sasa shangazi mtu, mume wako anataka muwalee watoto vizuri. Ameshathibitisha kabisa mbele ya kamera kwamba bwana, sitampiga, sitamfanya chochote, mimi nachotaka tuwalee watoto vizuri, nimewasamehe, na huyo Chiku mimi ni mjomba wake, ni kama baba na mama, kwa nimekabidhiwa majukumu yote, amekabidhiwa majukumu yote, hawezi akamfanyia chochote tena kibaya. Pale ilikuwa ni hasira tu kutokana alikuwa anamjibu vibaya.
Sawa, tunajua ni hasira, lakini mzazi kama mzazi mwenye uchungu na mtoto wake asingeweza kumpiga kiasi kile. Kama ni hasira za kawaida, asingeweza kumpiga mpaka amtegue mkono amuumize vile.
Kwa adhabu zipo, lakini sio kiasi kile kuangalia kutokana na yule ni mtu mzima tayari kashakuwa mtu mzima, anajielewa, anajua nini nifanye na nini nisifanye. Sasa akisema yeye amesamehe tu kawaida tu tuendelee kuishi pale, huo ni uongo. Alafu kingine, watu ambao wapole, ambao sio waongeaji, wana matukio mazito sana tunasikia. Wengine wanachoma wake zao ndani. Kwa hiyo mimi sitaki matukio ya kikatili katili yaje kunikuta. Watoto wangu bado ni wadogo. Yaani nahitaji kuwa nao wanione mpaka watapokuwa. Kwa hiyo sihitaji kupotea kwenye uso wa dunia kwa sababu bado nina mambo mengi ambayo nahitaji kuyafanya.
Wewe unavyohisi Chiku anakupenda kama wewe unavyompenda, kwamba upo tayari kuishi naye, kumwacha huyu mwanaume wako?
Kwa jinsi ninavyomfahamu, nafahamu ananipenda. Yes, tunafahamu ananipenda. Yaani kuna kitu ambacho naweza nikamwambia yeye mwanaume wangu akashindwa kufanya, lakini yeye akaweza kufanya. Kwa hiyo ni uthibitisho.
Vitu gani kwa mfano ambavyo unamwambiaga Chiku avifanye, mume wako anashindwa kuvifanya, yeye anafanya?
Hizo ni nyuma ya nani, siwezi kuongelea mambo hayo, ila tambua kwamba kuna vitu ambavyo yeye anaweza kunitimizia, yeye akashindwa.
Tuambie kidogo shangazi mtu. Shangazi jamani, tuambie. Si unampenda Chiku? Mwambie, mpe sifa zake. Yeye mbona amekusifia?
Chiku anajua kujali. Kwa hiyo na kudekeza anajua pia. Kwa hiyo mimi kama mwanamke, na sio mimi tu, wanawake wengi wanapenda kudekezwa, wanapenda kubembelezwa, wanapenda kukewa. Hicho tu. Sasa mtu ukijali pesa zako, ukiona pesa ndio kila kitu. Pesa haiwezi kunipa upendo mimi. Pesa haiwezi kunibembeleza mimi. Lakini
Haya, tunataka tufahamu. Huyu mtoto wa kwanza kidogo tu tunaweza tukasema kweli ni mtoto wa mjomba wa mume wako. Huyu wa pili sasa ambaye ni mdogo, hajachangia damu kidogo na huyu mjomba wake huyu make mumeshare. Yupi hapo mwenye mtoto wake? Tuambie tu kweli. Hebu tuambie tu kweli, yupi hapo mwenye mtoto wake?
Hakuna, watoto wote ni wa mume wangu. Na mimi kitu ambacho nakiogopa ni kudhulumu damu ya mtu. Kwa afu mimi ni mtu mzima, naelewa siku zangu hatari na sio hatari. Kwa Chiku sina mtoto naye.
Oh. Okay. Unatamani labda umpatie Chiku mtoto? Na labda ulitamanigi, lazima tu labda muda tu kupata. Ulikuwa unacheza na akili labda ya mume wako na tarehe zile za mume wako?
Sijawahi kutamani kwa sababu ya mazingira niliyopo mimi. Lakini ikiwezekana kama tukiondoka hapa nitatamani.
Bwana, wenzako wanaweza kukuona jinsi tukio lilivyotokea. Majirani wenzako wamekuonaje labda?
Kwa kawaida kila mtu lazima anione mimi wa ajabu. Na ninawaona tu wananiona mimi wa ajabu, wananichukulia mimi wa tofauti, natembea na mtoto mdogo. Lakini hapana, mimi naona kawaida kwa sababu mtu yoyote yani mwanaume yoyote akishafikisha miaka 18 amepevuka tayari, anaweza kila kitu. Tena anaweza akaweza tofauti na yule mtu mzima. Kwa maana tayari kashalivaa jukumu la utu uzima na wanaume. Kama tu ana akili timamu, basi huyo ni mwanaume kamili. Kwa hiyo mimi sioni ajabu yoyote, naona kawaida.
Haya, ndugu zako, wazazi wako wapo, wakisikia hili tukio limetokea kwamba bwana umemchanganya mjomba mtu na damu yake, yani kwamba umetoka nao wote kimahusiano, unalipi la kuwaambia na unalipi la kuelezea?
Yaani kwa mimi sipendi kuongea na kwanza sitakuwa na maneno mengi. Kama tu nipo na Chiku, wao waongee watachokiongea, ili mradi tu maisha yangu yananyokea na Chiku wangu, basi mimi sijali. Mradi tu nipo mzima, napumua, hewa ya Mungu inanipepea, naivuta.
Mimi sijali chochote.
Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Sikuzani.
Na mtoto wako mama nani?
Mtoto wangu anaitwa Warda.
Mama Walda.
Ndio.
Mtu wa wapi wewe?
Mimi mzaliwa wa Kilimanjaro.
Mtu wa Arusha.
Hapana, mimi ni Mchaga.
Mchaga, ya. Okay. Wachaga kweli wako hivi kweli, wana tabia hizi kweli Wachaga?
Kawaida tu, yani ni moyo na msukumo, mwemko wa hisia za mtu, hivyo tu. Kwa hiyo watu wanabadilika na watu wanatofautiana.
Okay. Haya bwana. Pole kwanza kwa ile tukio. Mapenzi yana nguvu sana, mapenzi yana mambo mengi ambayo watu wanafanya mpaka mwisho wa siku watu wengine wanajiua kutokana na msukumo kama hivyo wa moyo unavyosema mwenyewe.
Asante. Mimi nishapoa
Sasa tunataka muongee vizuri, tuwakutanishe na mume wako na Chiku pia mwenyewe, muongee muyamalize. Inaonekana hili jambo linaisha tu kwa sababu mume wako inaonekana ni mtu ambaye yuko smart sana.
kwa nyie au kwa wewe unamuona yupo smart, lakini mimi namfahamu kiundani zaidi, namjua ni mtu wa tofauti tofauti na unavyomuona nje. Kama nilivyokuambia, watu wapole, watu wa kimya ni watu ambao wanafanya matukio makubwa sana sana sana. Yaani kwa kawaida akisimamishwa mtu hapa akiambiwa yeye ndo kamfanyia Chiku vile, na kwa jinsi alivyo anakataa. Lakini mimi kuna kitu ambacho nikija kuambiwa mume wangu kafanya hichi, nikija kuambiwa mume wangu kafanya hichi, nakubali, na kuna kitu ambacho nikiambiwa Chiku kafanya nakataa, kwa sababu wote nawafahamu. Yaani wote na experience nao.
Sawa. Haya shangazi mtu, tunashukuru kwa ushirikiano wako na kukubali kuongea hivi vitu ambavyo vimetokea, na unakubali kutokana na unataka suluhisho, na unasema kabisa hapo kama labda mnataka kugawana watoto kwa sababu mtoto mdogo huyu huenda labda anahitaji malezi kidogo mazuri ya mama ayapate kwa wakati, lakini pia mume wako pia anataka pia na wewe urudi nyumbani umsamee, yeye ameshakusamee, na Chiku arudi nyumbani muendelee na maisha. Chiku labda aondoke. Haya, akisema labda Chiku aondoke, wewe ubaki nyumbani.
Hilo haliwezekani. Mimi yani hata kama Chiku akitaka kubaki, mimi kuondoka lazima, siwezi kuendelea kukaa hapo kwa sababu mimi nahisi labda kuna kitu anakifikiria kwenye akili yake. Yaani from nowhere tu mtu akwambie kwa tukio hilo kwamba arudi nyumbani bila chochote. Hapana, siwezi kurudi.
Okay. Haya bwana. Shangazi mtu. Swala hili vipi? Hamjaamua kulipeleka polisi au labda ustawi wa jamii upate suluhisho la malezi ya mtoto, labda na swala la Chiku kupigwa?
Kwa mimi polisi naona kwangu haina haja kwenda, kwa sababu mimi sijaumia, sijapigwa, sijafanya chochote. Yeye na ndugu yake kama ataamua kupelekana polisi ni wao, lakini kuhusu watoto mimi vyovyote atavyoamua. Akiamua kubaki nao yeye sawa, kwa sababu ni damu yake na uhakika nayo. Akiamua kunipatia watoto sawa, ni yeye tu.
Inapoonekana wewe mwanaume sasa hivi humpendi, lakini yeye anakwambia hawezi kukuacha kwa sababu umetoka mbali, mumetoka mbali, mumeanza maisha pamoja, umemvumilia vitu vingi, lakini inavyoonekana wewe umemkatia tamaa kwenye safari ambayo tayari kuna mafanikio ambayo mumeshayafanya, mumepiga hatua. Lakini Chiku ni kama amekuja hapa kuharibu katikati. Kuna kitu gani ambacho amekuvuruga kwa kiasi kikubwa ukaona ah, huyu mwanaume mbona hanifai tena, ukamkazania Chiku?
Kuna vitu vingine ambavyo havistahili kuongea mbele za watu. Kwenye ndoa kuna mambo mengi ambao sisi wanawake tunapitia, lakini tunaamua kuyabana au
Unaweza ukaongea kwa sababu hapa ni elimu tosha kwa hii kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yako au kwenye familia yako wewe na mume wako. Ni funzo pia kwenye ndoa zingine huko ambazo zinaendelea.
yaani siwezi kuongelea chochote kibaya cha kumhusu yeye au nini. Mimi naona tu kawaida tu, kama tutaachana, yeye ni mwanaume mzuri, gentleman, kwa anaweza kuwa na mwanamke yeyote anayomtaka, kwa sababu pia ana pesa na uzuri anao. Kama Waswahili wanavyosema, ukikosa pesa at least uwe mzuri.
Ukiwa sio mzuri uwe na pesa, basi ukiwa na hivyo vitu wanawake utawapata. Na yeye vyote anavyo, yeye ni gentleman na ana pesa. Kwa hiyo sioni hata ajabu labda mimi kuachana naye labda atateseka sana. Hawezi kuteseka.
Watoto, swala ni watoto watateseka.
Yaani kama yeye ataona watoto watateseka, anirudishie mimi watoto, matumizi tu kwa watoto wake, mimi hata sina haja. Kwa sababu mimi nina macho, nina mikono, miguu, yani nina nguvu, naweza kufanya kazi. Tumbo langu mimi peke yangu, haka sishindwi kulipambania.
Swala limekuwa gumu sana, swala ni nzito. Lakini Chiku hupo tayari kukaa naye na kuishi naye. Kuna vitu vizuri unavipata sana kwa huyu kijana mdogo.
Chiku nipo tayari kuishi naye. Endapo tu yeye ataridhia na kukubali kuishi na mimi, mimi nipo tayari. Lakini kama atataka kuendelea kuishi na mjomba wake sawa.
Unahisi vitu gani ambavyo anakunyima sana?
Yaani vinanyima kufanya nini?
Anakunyima sana mwanaume wako wewe anapokuwa mbali labda.
Kama nilivyosema, upendo tu na
Akirudi akuonyeshe upendo.
hao watu wa kwenye magari, yani kama yeye magari akirudi huko nimechoka. Nimechoka, napumzika. Yaani hana hata muda ule wa kukaa na mimi kupiga story, kunieleza vipi maisha yanakuaje, unaendaje, watoto vipi hapa nyumbani, hana huo muda. Akija ni amechoka yeye na kulala. Sasa kweli ndoa ipo hivyo? Ama mimi ndo nakosea, labda sikufundwa vizuri na kungu.
Haya bwana, Arusha sehemu gani kule? Watu wa Arusha kumbe mnafundwa.
Marangu.
Uliwekwa kabisa kufundwa Nyagoni.
Wachaga hatufundwi, ila mimi ni mtu ambaye nakaa na watu wazima kidogo. Marafiki zangu wengi ni watu wazima walionizidi umri. Sikai na rika yangu mimi, sina rafiki rika yangu. Kwa hiyo najua mambo mengi kutokana na kukaa na watu wazima.
Haya, ndio kamuonyeshea huyu kijana mdogo Chiku.
Hapo kawaida tu, hata kama nisingemuonyeshea mimi kwa umri wake, singepata mpenzi angemuonyeshea tu. Tofauti ni kwamba mimi nimemzidi umri.
Haya bwana. Tutafanya jitihada kama sisi hapa tujue tunafanyaje hili swala. Inakuaje, linaishi vipi, na pia maoni ya watu pia tujue yanakuaje. Ushauri ukiwa mzuri utaishi pia na mume wako, mtaendeleza maisha. Usijimalize maneno hapa, lakini mwisho siku ukarudi.
Yaani hapo. Yaani sijui, lakini yani sijui atanipa nini ili nirudi au ataniahidi nini ili nirudi kwake. Sijui. Kwa sababu huu ni moyo wangu. Mwanamke kama nilivyosema anahitaji kubembelezwa, kupetiwa petiwa. Labda akanibembeleza vizuri, nikarudi, nikaona labda amebadilika. Yeye tu.
Haya bwana, asante sana. Shangazi, mshangazi, mshangazi. Watoto wadogo wanasema mshangazi.
Kwa umri wa mshangazi hapo sijafika. Mshangazi miaka 35, 38 huko. Alafu yale majimama yenye pesa zao mjini. Sasa mimi kiukweli kuwa na pesa zangu mjini bado. Na mamshangazi yale mwenye mamili makubwa makubwa sana hapo.
Haya bwana, kuitwa mshangazi umekataa, lakini wewe ni shangazi yake Chiku. Kwa bado pale pale mshangazi ni upo pale pale. Haya bwana. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia katika wakati mgumu, imradi tu mambo yakae sawa kwenye maisha yake, lakini kuna mambo mengi ambayo jamii zetu za Uswahilini mambo mengi yanatokea. Na moja ya vitu ambavyo vimetokea ni kitu kama hiki. Shangazi mtu na amefanya vitu ambavyo kidogo vimeshangaza hapa mtaani hapa.